Agizo la Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko la kulitaka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kutekeleza kwa kasi miradi inayounganisha mkoa wa Kigoma na gridi ya taifa kabla ya mwaka 2025 limetekelezwa kwa mafanikio baada ya mkoa wa Kigoma sasa kutumia umeme wa gridi kupitia kituo cha umeme cha Kidahwe. Dr. Biteko alitoa agizo hilo tarehe 19 Septemba mwaka 2024 mkoani Kigoma wakati wa hafla ya uwekaji jiwe la msingi mradi wa uzalishaji umeme katika mto Malagarasi, uwekaji wa jiwe la msingi mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 132 kutoka Igamba hadi Kidahwe na kituo cha kusambaza umeme msongo wa kilovoti 400 220 132 33 cha Kidahwe. Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mheshimiwa Gissima Nyamo-Hanga ameeleza kuwa serikali kupitia TANESCO imejenga njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma kwenye kituo cha Kidahwe yenye urefu wa kilomita 280 ambayo imewezesha mkoa wa Kigoma kuungwa kwenye gridi ya umeme ya taifa. Amesema kuwa hatua hiyo imefanya serikali kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 58.4 ambazo awali zilikuwa zikitumika kwa mwaka kuzalisha umeme kwa mafuta ya dizeli mkoani humo. Mheshimiwa Nyamo-Hanga ameeleza kuwa huduma ya umeme katika mkoa wa Kigoma sasa utakuwa bora zaidi kwa sababu ya uwepo wa umeme wa gridi ya taifa ambao unazidi kutoa uhakika wa kuendesha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii zinazotegemea umeme. Nitaenda kunukuu. Mbali na mradi huu wa kituo cha Kidahwe ambao umeunganisha Kigoma na gridi, tutaendelea na ujenzi wa kituo kingine kikubwa zaidi chenye uwezo wa MVA 240 katika eneo hili hili la Kidahwe kwa ajili ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa umeme, wakizingatia shughuli za kiuchumi katika mkoa huu zinakuwa kwa haraka. Sisi kama shirika tuliona tuongeze mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika Novemba mwaka 2026, ameeleza Mheshimiwa Nyamo-Hanga.